Siku hiyo nilikuwa nyumbani, nimetoka kuoga na dada siku hiyo alikuwa hayupo, alikuwa yuko saluni.
Kwenye hiyo saluni yenu.
Kwenye hiyo saluni yake. Basi nilisikia hodi inagongwa, nikaenda nikafungua. Fungua mlango namuona shemeji, nikamwambia karibu shemeji, mbona ni ghafla? Akaniambia hivi, ah, kawaida, kwani dadako hayupo huku? Nikamwambia hayupo, karibu. Akaingia mpaka ndani, akasema mimi naenda hivi chumbani kwangu mara moja. Mimi nikasema sawa, mwenyewe nimetoka kuoga, ngoja niingie chumbani. Akaniambia njoo kwanza, njoo huku ndani mara moja niweke vizuri viatu.
Uweke vizuri viatu kivipi?
Sijajua sasa yeye mwenyewe kama chumba, kwa sababu chumbani kwake na mke wake wenyewe, mke wake ndo anashughulika chumbani kwake, mimi sijai kuingiaga chumbani kwake. Basi nikamwambia sawa, nakuja, ngoja nikavaa, wewe njoo tu mara moja.
Ulikuwa bado hujavaa maana?
Nilikuwa sijavaa, nimetoka kuoga tu na kanga moja. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, nikaingia namuona shemeji anaanza kunipapasa, nikamwambia nini tena? Mimi naona kama tuishie hapa. Akaniambia hapana, naomba tu tuendelee, kwa sababu yani mapenzi unaonipa wewe sijawahi kupata hata kwa huyo mke wangu unaotaka kumuoa. Naomba tu tuendelee. Nikamwambia hapana bwana, tuache afu dada hata hivyo. Kaenda tu saluni mara moja atarudi. Hapana, wewe tu tuendelee, tuendelee. Na ukiangalia nishawahi kutembea naye, nikasema kawaida tu. Kweli tukafanya mambo yetu pale. Kamaliza mimi nikatoka, nikamwambia shemeji, lakini tusiendelee. Hapana, yani mimi nakupenda wewe. Sasa hivi mimi sina muda naye yule. Kwa sababu yani vitu unavyonipa yeye tofautisha na yeye anachonipa. Mimi tu nikatoka, nikazangu chumbani kwangu, kaenda nikaoga, nikaendelea na mambo yangu mengi. Nilivyokaa sasa nikawa nawaza. Nikasema ah, kumbe mimi nimemzidi vitu vingi. Sasa nimekaa nikawa nawaza. Nikasema du, kumbe mimi nimemzidi vitu vingi sana dada yangu. Yaani kwanza hizo sifa shemeji yangu anazonipa. Ananiambia mimi na ni msafi, naweza na yani nampatia, najua wapi pa kumshika. Nikasema du, kweli sasa hapa naanza kumpindua dada yangu. Nikasema sasa hapa naolewa mimi, dada yangu ataachwa. Ila wanaume nyoko bwana. Basi mimi na mahusiano yangu na shemeji yakaendelea vizuri. Nikawa nikimuona natamani niwe naye muda wote. Basi ilipofika mida ya jioni, dada yangu kweli akarudi nyumbani. Alirudi nyumbani sasa akanikuta na furaha muda wote nachezea simu, na mimi muda wote namwangalia tu shemeji yangu kwenye simu. Tuna chati nini. Dada ananiambia, mdogo wangu mbona una furaha sana? Yaani sijai kuona. Ananiambia na furaha tu dada, unajua nimepata mchumba mpya. Sasa hivi ananipenda sana na mimi nampenda. Dada ananiambia ila angalia wanaume hawa sio wa kuamini sana. Nikamwambia hapana, ananipenda sana. Nikamwambia ah, haya sawa. Kaingia chumbani akauliza shemeji yako alirudi? Nikamwambia yeye amerudi, yuko chumbani kalala muda sana. Nikamwambia haya, akaingia ndani. Wenyewe wakaongea ongea huko na mimi nikaingia zangu chumbani kwangu nikalala. Ilipofika kesho yake asubuhi, mimi nikamwambia, nikamtumia dadangu message, mimi leo najisikia vibaya, sitoenda saluni. Dada akanifuata, unaumwa? Nikamwambia mimi siumwi, ila sijisikii tu kwenda kwa sababu shemeji yangu alikuwepo naye nyumbani. Akaniambia ah, sawa basi na mimi sitoenda, tutabaki wote nyumbani. Nikamwambia kwa nini dada usifungue tu? Usifungue tu, mimi nitakuja baadaye. Ah, mimi sitoenda, mume wangu leo yuko nyumbani, inabidi nishinde naye. Nikamwambia haya. Kumbe mimi hapo roho inaniuma sasa. Nikajua shemeji yangu atakuwa yuko nyumbani, nitakuwa naye. Naye dada amegoma, kwa hiyo naye atashinda nyumbani. Tutashinda wote nyumbani. Nikamwambia haya.
Malengo yako kwa shemeji wewe yalikuwa ni yapi?
Yaani malengo yangu mimi kwa shemeji, kwa sababu nilikuwa naona maisha ya dada yangu, kwa sababu sisi tumetoka kijijini. Kwa dada yangu alikuwa amenizidi, kwa sababu yeye alivyokuja tu mjini ghafla akafungua saluni akapata mwanaume wa maana, ndio shemeji yangu. Anamhudumia kila kitu, na mimi nikatamani yale maisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani na mimi nibadilikiwe kimaisha, niwe na maisha mazuri.
Ulikuwa unataka uwe mchepuko wa shemeji au anakuhudumia lakini na dada endelee naye?
Nilikuwa nataka kabisa na dada achike niwe na mimi na maisha, niwe na maisha kama yale.
Wewe roho ilikuwa ikuume kwamba ni vibaya mwenzako kupata hilo tatizo?
Hapana, sasa roho inaniumaje kati yeye kashafanikiwa. Yeye amejengewa nyumba na bado ana biashara yake kama hivyo anasimamia. Ukiangalia mimi hata chumba sina, ndo kwanza mimi nakaa kwake. Inabidi na mimi nipambane nipate biashara na hii hata chumba tu anipangie, chumba hata na sebre at least. Ndio maana nilikuwa na shemeji. Lakini sasa kila siku ninavyozidi kwenda na mimi sasa nazidi kumpenda shemeji yangu. Na shemeji yangu pia alikuwa ananisifia.
Mm.
Mimi ni zaidi ya dada yangu. Basi nikawa najiona kumbe mimi ni kiboko sasa, ngoja nimzidi dada yangu.
Mm.
Ndio dada kweli akwenda kazini. Ilipofika mida ya mchana, mida ya mapishi, dada akawa anataka kwenda kupika, akatokea shemeji, hapana, usiende kupika wewe, mwache akapike mdogo wako kwa sababu anajua sana kupika na mimi napenda anapopika. Akatokea dada, ataendaje kupika kati huyu ni mgonjwa?
Mm.
Mimi nikamwambia hapana dada, nitapika. Hapana, wewe usipike, wewe ni mgonjwa. Shemeji akasema hamna, huyu anajua sana kupika, kwanza anajua. Yaani akipika mimi na enjoy sana chakula chake. Dada akasema hapana, wewe pumzika bwana, ngoja nikapike mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo dada akatoka akaenda jikoni kupika.
Mm.
Tukabaki mimi na shemeji, tukaanza kucheka, tukawa tunamng'onga sasa, tukaona kama kwa sababu mimi nilikuwa najua nini shemeji anamaanisha.
Okay. Maanake mlikuwa mmekaa kiti kimoja na shemeji au ilikuwaje kwaje?
Shemeji yangu mimi alikaa, alisimama, mimi ndo nilikaa kwenye kiti.
Okay.
Kwa shemeji akawa tunamng'onga, akaja tukapiga pale makofi, akaondoka. Akasema kwa hiyo, nikamwambia ni check kwenye simu kwa sababu ukiangalia hapa tuna muda mwingi, dada atapita pita, mara ataenda huku, mara ataenda huku, tutafumaniwa. Nikamwambia haya sawa. Akaingia chumbani kwake, tukawa tuna chat.
Mm.
Nienda zangu chumbani, nikawa sana chat na shemeji yangu kwenye simu. Akawa ananitumia message, nimekumisi sana. Natamani hata tutoke twende roji, tule, tunywe. Mimi nikamwambia tutatokaje sasa hapa, ukiangalia dada yupo.
Mm.
Mimi nishamwambia kuwa mimi naumwa. Nikisema niage hapa tena naenda sehemu fulani, ataanza kuniuliza maswali mengi. Akasema hapana, wewe niachie mimi, mimi si ndo namjua, nitajua niage vipi, wewe tulia tu, jiandae, nitakutumia message, atakuita ili mtoke tuondoke.
Mm.
Nikasema haya sawa. Kweli shemeji mara kidogo namsikia kwa anaongea na mke wake, kaongea ongea, anamuaga, anamwambia mimi natoka kidogo, ila naona kama kuna vitu vimepungua ndani.
Mm.
Dada akasema ni kweli, naona hata kwenye friji pia vitu hamna. Basi naomba niende na mdogo wako, twende tukafanya shopping ya vitu vya ndani, alafu baadaye yeye atarudi navyo, yeye atarudi na vitu, mimi nitachelewa kurudi.
Mm.
Dada akasema ila huyu anajisikia vibaya, kwa nini usiende na mimi? Akanambia hapana, kwanza tunaenda na gari, akirudi pia atabolti gari, atarudi hadi hapo getini.
Mm.
Dada akasema sawa, ila muangalie mwanzo anajisikia vibaya. Kweli akaniita.
Mm.
Ashura, Ashura, nikatoka. Yamwambia shemeji yako anaomba uende naye ukanunue naye vitu kwa sababu yeye atachelewa kurudi ili tupate vya kupika jioni.
Mm.
Nikamwambia hamna shida dada. Nikaenda nikavaa. Nikamwambia we, lakini uko vizuri, ujisikii vibaya? Nikamwambia basi sijisikii vibaya. Haya, tukatoka na shemeji yangu wao wao tunacheka wenyewe, anasema hivi. Tukatoka zetu hadi kwenye geti, tukapanda kwenye gari yao, tukaondoka. Kwa njiani ananiambia da, yani nimefurahi sana, nikajua nawe utakataa. Nikamwambia mimi nilikuwa na wasiwasi tu na dada, kwa sababu dada naye namuona sasa hivi yuko makini na mimi, kila saa ananiuliza uliza.
Mm.
Akaniambia achana naye, hawezi kugundua chochote kwa sababu mimi namuonesha nampenda zaidi. Alafu nishampa vitu vyangu vingi, kwa hiyo ananiamini. Nikamwambia haya. Tukaanza kwenye gari yenyewe, tukaenda sehemu kwanza, tukatafuta sehemu ya kula, tukala, tukanywa, kabisa pale tukakodi lodge.
Mm.
Tukaenda tukalala. Ikafika mida ya saa 2, akaniambia twende tukaoge. Nikamwambia haya twende, kwa sababu nishazoea. Tukaenda tukaoga wote. Tulipokuwa ndani akaanza kunisifia, yani wewe bwana umejaliwa kila kitu. Mimi hata lile lijana mke sijawahi kuoga nalo. Hata nikioga nalo naona linanitisha tu, bora hata wewe uko vizuri sana. Yaani nakupenda sana, natamani nikutolee barua. Nikamwambia sawa, unanipenda ila angalia dadangu asije akajua, mimi naogopa.
Mm.
Ah, ajue nini sasa? Mimi ndo mwanaume. Yeye ndo ananiambia maneno matamu, basi mimi ndo naona napendwa.
Mm.
Niambia haya sawa, tukaoga, tukaja tukavaa, tukarudi zetu. Nikamwambia sasa inabidi tupitie tununue chochote. Ananiambia hapana, we nenda tu, aweza kakuuliza. Kikubwa hapa zaidi akikuuliza utajua mwenyewe utajitetea nini. Mimi mwenyewe nikirudi nitarudi navyo vitu. Nikamwambia sawa shemeji, akanisindikiza hadi karibia na nyumbani.
Nikashuka kwenye gari lake, akawasha gari akaondoka, mimi nikarudi nyumbani. Nyumbani dada ananiuliza, wewe mbona sasa huna chochote ulichobeba? Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Naona wewe umeniaga nini na shemeji yako sasa hivi unarudi bila vitu. Nikamwambia nilipofika njiani shemeji alipigiwa simu za dharura kazini kwake, akaniambia mimi nirudi, yeye mwenyewe afanye nini, atarudi navyo jioni vitu vya nyumbani.
Mm.
Nikamwambia kwa nini afanye hivyo wakati muda wote huo naye sawa, muda wote ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa tu na hapo mbele kwa rafiki yangu nimekaa napiga story na muda wote usiku. Kwa makini, unajua usiku mkubwa, afu kwa nini wewe unajisikia vibaya mpaka muda upo huku nje?
Mm.
Kaambia hamna shida dada, mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo naomba usinichunge sana kiasi hicho. Dadangu ananiambia kwa nini unajibu hivyo? Nikamwambia hapana, usinichunge tu dada yangu. Kwanza mimi unaniuliza mimi nilikuwa wapi kwani mimi mtoto?
Okay.
Nikamwacha akasimama, nikaingia chumbani.
Kwa nini sasa ulikuwa unamjibu hivyo?
Anaona kama ananichanganya kwa sababu mimi nilipotoka mwenyewe nimetoka na furaha yangu.
Mm.
Yeye anakuja tena ananipunguzia furaha, bado ananitaka nichunge kwa sababu naogopa pia akinichunga sana sija akagundua mapema kama natembea na mume wake.
Mm.
Kaingia zangu chumbani. Kweli nimefika ndani mwenyewe nikachati na yeye, nimerudi dada akaniuliza, achana naye hana shida huyo, mimi nikirudi nitajua nimalizane naye nini. Kweli usiku shemeji yangu alirudi, alivyorudi akanitumia message, nimekuletea zawadi. Nikamwambia zawadi gani? Njoo kwenye geti uone. Sasa mimi nikawa natoka chumbani kwangu, dada naye akafungua mlango, nenda saa hizi usiku, angalia saa 5 unatoka unaenda.
Mm.
Kaambia naenda tu hapo nje mara moja. Ananiambia haya, usisahau usitoke nje ya geti, ongea tu hapo hapo.
Mm.
Toka nje, shemeji yangu kweli akaniletea kigauni, akaniletea na night dress ya kulalia.
Okay.
Nikapokea haraka haraka, nikaingia ndani. Naingia tu ndani, hodi ikapiga. Nikamwambia dada, huyo nani anaogonga? Akasema naenda mwenyewe kufungua. Kwenda kufungua kweli mume wake. Akasema shemeji yako amerudi. Na wewe mbona umerudi bila vitu tena? Kesho tunapika nini sasa? Akaniambia mimi nimeenda kazini. Kwa hiyo siwezi kubeba mama vitu tena niende sokoni, nitaenda tu kesho, nitaenda yenyewe kesho. Haya, ngoja kaingia ndani.
Sasa dada akuuliza mbona mlisema mnaenda kununua vitu?
Yeye sasa ugomvi ndio ulikuwa huko chumbani kwao wenyewe walikuwa wanagombana.
Mm.
Kwa sababu yeye alimuuliza kwa nini nawe umerudi bila vitu? Mwenzake akamwambia hivi, mimi nimetoka kazini bado nipitie tena masokoni, mtaenda wenyewe. Basi dada yangu akatoka hapo akaingia chumbani kwake. Kesho yake sasa tukawa tunaenda asubuhi hivyo, nilivyofika shemeji pale akatuaga, akunywa chai haraka haraka akaondoka. Sisi tukaenda kufunga, dada leo tu tukafungue, tukaenda zetu kufungua saluni. Sasa saluni wateja walikuwa wengi kidogo, sasa mimi nilikuwa sana chati muda wote na chati na shemeji yangu.
Na nani unachati naye? Okay.
Dada ananiuliza, wewe mbona usuki watu, ufanye kazi kama zamani, uko bize, wewe una chati tu na simu, maana yake nini? Nikatokea mimi, dada, kwa hiyo mimi siruhusi kuchati na simu.
Sasa mlikuwa mnachati nini muda wote na shemeji yako?
Shemeji ana maneno matamu bwana.
Hmm.
Ila kuna wanaume wanajua kusifia watu.
Mm. Kwa hiyo sasa muda wote mlikuwa mnachati nini na shemeji yako?
Shemeji anajua kunisifia bwana. Muda wote yeye ananisifia. Si unajua bwana, kuna wanaume wana maneno matamu sana.
Hmm.
Ukiwa na, yani akiwa anakusifia, utamani hata kuacha kuchati naye. Muda wote nachati naye, natamani chati naye.
Okay.
Shemeji alikuwa ananisifia hadi mimi mzuri na shingo nzuri.
Hmm. Mpaka shingo.
Ananisifia yani niko vizuri sana.
Okay. Sasa.
Basi ndo nikawa nashindwa hadi kufanya kazi sasa.
Hmm.
Siamini kwa sasa hivi hii hali ninayopitia, hata salamu hataki.
Ukisema hata salamu hataki unamaanisha nini?
Ni hata salamu hawezi kunipigia, kunitumia hata message unaendeleaje, nikimsalimia hataki, kwa sababu kwa hii hali ninayopitia.
Na dada yako ukiongea naye yeye anasemaje?
Dada yangu hataki hata kunisikia, kwa sababu yeye ndo amenifanya hii hali mpaka sasa hivi niko hivi, yeye ndo amesababisha mimi niwe hivi.
Okay, shida nini sasa? Oh,
Da, yani siamini kwa nini mimi napitia haya, na yote alosababishia ni dada yangu.
okay.
Kwa sababu ukiangalia kweli mimi nilikuwa nataka hayo maisha mazuri, lakini pia shemeji pia hakupaswa kufanya hivi anavyopaswa kunifanyia, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe ndo alikuwa na yeye kweli alikuwa anamtaka, lakini yeye baadaye akaonesha ananipenda zaidi.
Hmm. Hmm.
Kwa wanaume hawa nyoko kabisa. Basi nikawa na dada naye Napitia magumu kwa sababu yake. Kwa nini amenifanya hivi? Si bora tu angetafuta mwanaume mwingine. Yaani yeye ndo ameniloga kupitia, yani mpaka napata shida kiasi hiki. Yeye anataka, sijui anatakaje, hata sielewi. Sijui anataka mi nife. Kama anataka nife, aniache tu nife, nateseka kwa sababu yake. Kwa sababu ukiangalia wanaume wako wengi sana. Sasa tafute mwanaume mwingine.
Wewe kwa nini ukutafuta mwanaume mwingine?
Mimi sikutafuta mwanaume mwingine kwa sababu si nilijua pale nitapata mafanikio zaidi. Kumbe ndo kwanza naenda kujiumiza.
Okay. Na ilikuwaje sasa mpaka akafikia hatua ya kukuroga?
Yeah.
Alijua anakuroga wewe au alikuwa hajui kama anakuroga wewe?
Yeye mwenyewe alikuwa ajui kama ananiroga mimi, lakini kila siku zinavyozidi kwenda yeye mwenyewe ananiona mimi nazofika. Kwa nini asiende akamwambia huyo mtaalamu wake kwa usifanye hivyo, kumbe mtu fulani ndo alikuwa ananiibia mume wangu, kwa nini hajaacha? Wanaume mbona wako wengi? Au yeye tu amekusudia tu kunifanyia hivyo.
Kwani ilikuwaje kuwaje siku hiyo? Dada yako yeye hajawahi kugundua mahusiano yako wewe na shemeji yako?
Aliwahi kutufumania, lakini alikuwa ni si sana, yeye hakuamini.
Ilikuwaje kuwaje? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka kwa wafumania?
Siku hiyo sasa tulikuwa tunachati hapo hapa saluni. Sasa mimi nilikuwa sasa sifanyi kazi muda wote, na chati tu na shemeji yangu. Shemeji yangu ananiambia nimekumisi, natamani urudi nyumbani na mimi nije. Nikamwambia nikirudi nyumbani tu hapa ghafla dada atajua. Ananiambia hawezi kujua, mimi nilimwambia nipo kazini. Na ukiangalia mimi nina ufunguo mwingine wa hapa, wewe toka tu bila ufunguo, mwage vyovyote. Kweli nikasa nikajifanya na mimi nafanya kazi, nikainuka nikamsaidia kidogo kusuka. Nikamwambia dada, naomba nitoke. Akaniambia unatoka unaenda wapi? Yaani tumefungua hata dakika 5 bado unataka kutoka. Muda wote umekaa tu hapo na simu unachezea. Nikamwambia dada, naomba nitoke. Ananiambia unachukua masaa mangapi? Nikamwambia sikai sana dada, nawahi kurudi. Ananiambia hapana, mmalizie kwanza umteja ndio uondoke. Nikamwambia kwani dada unanifanyia hivyo? Mimi kila kitaka kutoka unaniwekea vikwazo. Kwani unaniona mimi mdogo? Sasa nikawa naongea kwa nguvu nampanikia yeye. Dada ananiambia kwa nini unaongea hivyo? Kwa nini unanipanikia? Eh? Sasa hivi ushaanza kuota kuwa kiburi eh? Una marafiki na una mabwana, si ndio? Nikamwambia kuwa na mabwana kawaida dada. Mimi ni mwanamke, mahitaji yangu ananitimizia nani? Ah, wewe ushawahi kununulia mimi hata chupi? Ukiangalia mwenyewe najihudumia mwenyewe. Sawa, niongelee tu hivyo kwa sababu ushaingia mjini. Wasichana wengi wakishaingia mjini ndo alivyo. Mimi nikatoka pale zangu na simu nikawa naongea huyo, nikatoka. Nikachukua pikipiki huu hadi nyumbani. Nyumbani kweli shemeji nikamkuta ndani. Akaniambia, nikamwambia ila dada leo nimemkera. Umemkera nini? Nikamwambia nimeongea maneno machafu kwake. Ananiambia usifanye hivyo, usiwe unamuongelea maneno machafu, atawahi kutugundua. Kweli nikatoka tukaenda zangu kwanza bafuni tukaoga wenyewe. Shemeji kama kawaida anisifia, yaani wewe ni mzuri sana Ashura, yaani natamani muda wote niwe na wewe. Nikamwambia hata mimi pia nakupenda sana shemeji. Ah, usiniite shemeji, niite tu mchumba wangu. Kweli tukaingia tukaoga, tukafanya yetu. Sasa siku hiyo nikajisahau, bado tuingie chumba kingine, tumeingia sasa chumbani kwake mule mule mara ya pili. Nikaingia tukajisahau, tukafanya yetu. Unajua ukiwa na mpenzi mtu unampenda unajiachia sana. Kwa hiyo sisi tulijiachia sana. Tukafanya yetu, tukajisahau, tukalala kidogo. Kidogo naona nasikia mlango sasa chumbani unafunguliwa kwa nguvu. Niliposhtuka mbele nikamwona dada yangu.